Praise God. Praise God again. My name is Victoria Njeri and I have a memory verse.
Praise God. Praise God again. My name is Immaculate and I have a song.
Praise God. My name is Esther Amboy and I have a memory verse.
Praise God. Praise God again. My name is Margaret.
Praise God. Praise God again.
My name is Adam Honja and I have a memory verse. Philippians 4 verse 4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Winner, winner, winner. Jesus, winner, winner. Uwazokin avevewata uwazokin avevewata ne Jesu mwana wa Ngai no no agereige iguru ya mai no no agereige iguru ya mai ne no agereige iguru ya mai ne Jesu mwana wa Ngai. Isaiah 49 verse 16. It says, I can never forget you. I have written your name on my palms of my hand.
Wewe haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
Ephesians chapter 6 verse 2, it says, "Respect your father and mother is the first commandment that has a promise."
My Bible, my Bible and I, my Bible, my Bible and I. Oh, what a wonderful Bible that God gave without measure. We are traveling together. My Bible and I, my family, my family and I, my family, my family and I. Oh, what a wonderful family that God gave without measure. We are traveling together, my family and I. Thank you. Baby Jesus, baby, I love you. I love you. You are my Savior. You are my Savior. Every day, every day.
Wapigieni makofi. Haleluya. Nafurahianga sana kwa ushuhuda hapa, wakitoa memory verse, wakiimba nyimbo.
Pia nyinyi mnafurahia? Wazazi, ningependa sana muangalie watoto wenu. Hii generation inakuja pia ni generation inahitaji advices. Muadvise watoto wenu vile mnaweza. Mkae na watoto wenu vizuri. Isikuje kufanyika kisa yenye tumesikia jana. It's very painful kupoteza mtoto mdogo. Hallelujah. So watoto wanapotokea shule, mkuwe careful sana nao. Iliniuma akitusalimia hapa nje, anacheza hapa nje na watoto wetu wenzetu hawa. Saa hii hayuko. Na imagine penye mzazi wake ako saa hii. Tafadhali mkae tu mkichunga watoto wenu vizuri sana. Ni kizazi cha kesho. Tukikimaliza saa hii hatutakuwa na generation ya kesho. Hallelujah. Okay, ni wakati huu ningependa kuchukua kuweza kumkaribisha aliye na matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Frederick Muisio. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Sunday iliyopita tukuwa pamoja kwa ajili ya kazi, lakini Mungu anaendelea kutuonekania, ndiposa tuna kila sababu ya kumtukuza. Nawaletea matangazo siku ya leo. Tangazo la kwanza ni makaribisho kwa watu wote hapa kanisani, mjihisi katika nyumba ya Bwana. Tangazo lingine, ripoti ya kutoka Ruiru taletewa nikitoka hapa na Sam, kwa sababu mwenye anafaa alete hayuko. Tangazo lingine, leo ndio kuna mini harambee ya kusindikisha wamama kwenda kwa merry-go-round ambayo itakuwa Saturday ijayo tarehe 13 huko Kwiota. Kwa hivyo tunasindikisha wamama ili watimize ahadi yao ya shilingi 5,000 kwenda Kwiota. Tangazo lingine, tunatangaziwa na wazazi wa Paisley ambayo ni Sam na Esther kuhusu birthday ya mtoto wao. Itakuwa tarehe 5 Disemba mwaka huu. Kwa hivyo tuendelee kujiandaa. Tangazo lingine, graduation ya pastor itakuwa tarehe 3 mwezi wa 12, itakuwa huko Mlolongo. Inafaa walipe shilingi 5,000 ya graduation by 10th. Inaonekana ni siku 3 tu zimebakia kutoka leo. Tunaalikwa sisi wote, kwa hivyo wanaotaka kusimama na mchungaji kwa ajili ya graduation, mjue malipo mwisho ni tarehe 10 mwezi huu. Tangazo lingine, midweek fellowship zinafufuliwa. Kwa hivyo itakuwa katika group 3. Moja itakuwa ya hapa BTL kijijini, ingine itakuwa hapa kanisani, na ingine itakuwa huko Gitothua. Tangazo lingine, wazazi ambao watoto wao waliombewa, mnaombwa kuchukua vyeti vyenu. Nimeona zingine hapa kwa kitabu, na malipo ni shilingi 100. Kwa hivyo kama mtoto wako aliombewa, uone karani uchukue cheti cha mtoto wako. Tangazo lingine, worship experience ni Sunday ijayo tarehe 14 hapa kanisani. Baada ya ibada tunaomba kuhudhuria na kualika marafiki. Tangazo lingine, kama mnavyojua hapa karibu kuna jirani alipatwa na msiba jana wa mtoto Kuanguka kwa maji pale Tatu City na akafa. Ni hayo na mbarikiwe.
Haleluya. Ya, nimesimama kwa niaba ya Nation Juma kuleta ripoti ya wanarika ama youth ambao walikuwa wameenda Ruiru. Tunakuwaga na hiyo program kama youth wa association ya revival. Inafanyika every end month ya kila mwezi, hiyo wiki Sunday ya mwisho ya kila mwezi. And so hii mwezi ulipita tulisema tunaenda Ruiru, na ikawa tumesema tena tunaenda kuwabariki wale wa kule. So tukafanya kusanya manguo na vyakula, chochote kile ambacho tuliweza kupata, na ripoti imetukujia kwamba ilikuwa very successful, na wale wa kule walishukuru, maana walipata zile gifts ambazo vijana walienda nazo. Na pia tunarudishia kanisa shukran kwa kutusupport, kutuma mtu kuturepresent. Mbali na hivyo pia kuweza kuchangia kwa gift ambazo tulizipeleka kule Ruiru. Inaonyesha umoja, inaonyesha upendo baina yetu sisi kama Wakristo, and so tuendelee kuwa na moyo huo huo. Najua hivi karibuni pia kutakuja kuwa na another project ya kutoa vitu kama zile, kuweza kuenda kubariki watu. Wakati umebarikiwa, pata nafasi ya kubariki mwingine, ya inakuwa ni vyema. So hiyo ndio ripoti ambayo iko. Zile picha ambazo zilipigwa kutoka Ruiru nilitumiwa, and God willing nitaziforward kwa group ya WhatsApp ya kanisa by the end of today. So by the end of today utapata kuziona, muone kile ambacho Mungu aliweza kutuwezesha kufanya kama vijana kule Ruiru. Na kwa hayo machache mpate kubarikiwa.